Tunajua kwamba ili aweze kupata nafasi katika kucheza, utakuta kwamba analazimika kushiriki katika vitendo vya ngono labda na kochi ili aweze kupata nafasi ya kuweza kuchaguliwa kuwa kwenye timu. Lakini aweze kuchaguliwa kwenda kucheza mashindano mbalimbali, inabidi atoe rushwa, na sana sana utakuta ni rushwa ya ngono, au atoe kitu chochote aweze kukifanya. Lakini sisi kwa sababu tumeanza programu hii ya michezo mwaka huu, sisi tulichokifanya katika programu yetu kwanza ya michezo, wanaoshiriki na watendaji wote katika programu yote ni wanawake. Tumeanza na hivyo kwa sababu ndio kwanza programu inaanza, tusingependa sana tuanze kuingia kwenye migogoro ya namna hiyo. Tumeanza na hao. Na wakati tunaajiri, kigezo cha kwanza ilikuwa ni kutaka kujua watendaji katika michezo wanaielewa rushwa katika michezo na ziko za aina ngapi na namna gani wanaweza kukabiliana nazo. Na baada ya hapo ndio tukaja sasa kuwaelimisha, kwa sababu hawa mabinti ambao wanacheza michezo ndio wale wako katika programu zetu, na katika programu zetu tunawaonyesha vitendo vya rushwa. Rushwa ziko za aina ngapi na zinaweza kuzitoaje, na vile vile ni mazingira yapi ambayo ukiyaona ujue kwamba hivi ni vitendo vya rushwa ili uweze kutoa taarifa.
Inaweza ikawa ni rushwa katika manunuzi, inaweza ikagusa sekta ya michezo, inaweza ikawa rushwa katika ajira, inaweza ikagusa sekta ya michezo, inaweza ikawa rushwa ya ngono ikagusa sekta ya michezo. Kwa hiyo hatuiangalii kama sekta, tunaangalia kama rushwa.
Ajili ya kuinua vipaji vya mpira wa miguu kwa watoto wa kike ambao kwa namna moja au nyingine vimeonekana kwamba vimeachwa nyuma katika mpira huu wa miguu. Na pia lengo mahususi lingine kwa ajili ya mpira huu ni kwa ajili ya kupambana dhidi ya rushwa. Rushwa zipo za aina mbalimbali, kuna rushwa ya ngono, kuna rushwa ya kupata nafasi mbalimbali katika jamii. Tunatumia huu mpira kwa kuelimisha pia jamii kwamba katika jamii zetu za Kitanzania kwamba mtoto wa kike anaweza akapata nafasi sehemu yoyote ili mradi awe anakidhi vile vigezo alivyokuwa navyo.
Ukakutana na changamoto kama hizo kwamba tafuta kitu kidogo ili uweze kumpatia mtoto nafasi kwa kipindi hiki, ambayo inatumika msemo wa kusema bwana, nafasi katika shule hii zimejaa, lakini unatakiwa ujiongeze. Sasa tunaposema ile jiongeze, ndio unakuja kukuta kwamba yale ni matendo ya nini? Ya rushwa. Unatakiwa utoe kitu kidogo ili uweze kumpatia nafasi pale mtoto katika shule hiyo.